Wataalam, walimu na wazazi katika eneo bunge la Laikipia Magharibi wametoa wito wa kuwepo kwa juhudi za pamoja za kuondoa dhana potovu zinazohusiana na hedhi kwa kuwashirikisha wanajamii wote ili kuwapa mazingira salama wasichana na wanawake wanapokuwa katika kipindi cha hedhi. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya Mung'etho iliyo katika wadi ya Marmanet, wamesisitiza umuhimu wa kuelimisha jamii kuhusu usafi wa hedhi miongoni mwa wasichana waliobalehe na wanawake walio katika umri wa uzazi ili kupunguza unyanyapaa unaohusishwa na hedhi.
Dealing with the stigma in this field of menstruation and teenage sex is actually something as community we need to support our girls, and to make sure that we end this stigma, we need to talk about it openly. We need to tell our young children that these are normal things, these are normal occurrences, and there's nothing to fear about them. We speak about them openly, the good side of it, the bad side of it, and get to advise them on how best they can handle this. Then that way, slowly, with time, we will end the stigma.
The vulnerability, the aspect that they cannot get money to buy sanitary towels and even other needs. It is that gap is filled by some other unscrupulous predators who come and prey on our girls. So I would say that even when we're having harsh economic times, that even putting food on the table is actually a big problem. We want to encourage the parents to take their role